Leo asubuhi pale kwenye State House, William Ruto aliita pale kanisa ya Wakorino. Vile walifika pale, William Ruto akachukua pesa milioni 100 akapatia hao mapasta. Vile pasta aliamuka kuongea, huyo pasta wa Korino akasema kwamba ati Holy Spirit imemwambia ati 2027 William Ruto atakuwa two term. Sasa nimekuja hapa Kiserian, nataka kuwauliza Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Holy Spirit ya Kiserian inasemaje? Ati Ruto ni one term, aende one term. Vile Kasongo alisimama kuongea pale kwa State House, alianza na kusema ati huyu Riggy G na yule kijana wetu Ndume Methu ati walimkosea heshima kule Nyandarua. Ati anasema ati sisi tunakosea rais heshima. Tungependa kuambia wewe William Ruto, sisi hatutaki kukuheshimu. Hatuwezi kuheshimu na unapiga risasi na kuua majenzi wetu. Ukitaka tukuheshimu, uache kuwa mwizi. Hakuna mwizi anaheshimika. William Ruto ni rais ama ni mwizi? William Ruto ni rais ama muuaji? Mimi nasikia William Ruto kwa sababu anasikia ati next year ni kura, ameamua kuita mafamilia zote za wale majenzi ambao aliua, ati anataka kupatia hizo familia shilingi milioni 2 2, ati kuwaambia pole kwa kuua watoto wao. Mimi nakuambia Kasongo, ile siku utaita hizo familia State House, sisi wa Kenya tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 2. Pia wewe utupatie huyo Charlene Ruto wako, tuone kama hiyo pesa inakutosha, si ndio? Akilipa milioni 2 ya Rex Masai, sisi tunamchangia milioni 2 ya Charlene Ruto, si ndio? Aende asiende? Sasa iko mzee mwingine anatoka kule kwetu, anaitwa Atwoli. Mnamjua huyo mzee Shenzi? Mnamjua? Leo ameambia rais ati kwamba rais asiruhusu mikutano ya siasa. Ati rais akiona mikutano ya siasa a cancel mpaka 2027. Huyo mzee, mimi nataka kuambia huyo mzee, wewe Atwoli, kojoa ulale wewe mzee. Akojoe alale, si ndio? Atwoli akojoe alale. Atwoli ni shenzi, sio shenzi? Mimi niko na swali nataka kuwauliza, swali nne. Mkipata hii swali, mimi najua nyinyi ni watu wa noma.